Hansi, unashangaa nini sasa? Au nimebadilika?
Sina maana hiyo, ila kinachonishangaza ni kukuona mahali hapa tena kwa muda huu.
Kwani ni dhambi mtu kukaa karibu na ampendaye?
Gift, koma. Umpendaye ni nani hapa? Na umeruhusiwa na nani kumpenda?
Hansi, acha hasira, shusha pumzi. Unawezaje kutaka kuondoka na kuniacha peke yangu? Kwani wewe unipendi?
Nakupenda. Hata hivyo sijui niliwaza nini kutaka kukuacha mpenzi wangu. Naomba unisamehe Azizi.
Sawa, nimeshakusamehe. Sasa naomba urudi nyumbani. Jioni nikipata nafasi nitakuja nikusalimie. Soti mpenzi wangu, yaani huwezi amini, yule mwanaume niliyetafutiwa na mama yangu tayari nishakutanishwa naye.
Unamaanisha kumbe hili jambo lilikuwa serious kiasi hichi? Na ni nani huyu anayetaka kuchukua tunda langu?
Ni kijana wa Amaka aliyekuwa akiishi mjini, kwa sasa amekuja huku kwa sababu ya hili jambo, ila hata hivyo na yeye anaonekana hajapendezwa kabisa na hili jambo.
Gift mpenzi wangu, huyu mamako kwa nini anataka kukatisha mapenzi yetu? Kwa nini labda, yaani nina nini mimi ambacho labda hajafurahishwa nacho yani?
Soti, mimi na yeye tunapendana na tumeshazoeana, kwa hiyo siwezi kukubali kuolewa na yule kijana.
Gift, mapenzi yetu yamejengwa kwa imani na ahadi. Mimi ninakuamini wewe, lakini kitu nilichokuwa nataka kwa sasa hivi nilikuwa ninaomba uniahidi. Hebu niahidi kitu kimoja ambacho kitakuwa tulizo la moyo wangu.
Soti, nakuahidi hata litokee jambo lolote sitoacha kukupenda. Mimi ni wako na wewe ni wangu, hakuna mtu wa kututenganisha.
Baby, unasema kweli? Nakupenda.
Nakupenda pia.
Aha, tena bora tumekutana. Nimetoka kwako sijakukuta. Nilikuwa na ujumbe wako.
Ujumbe gani wewe mbea wa kijiji unayeshindwa kufanya vyako kutwa kufuatilia taarifa za watu?
Sawa, kweli mimi ni mbea, lakini hizi taarifa nilizonazo zinaweza kawa na manufaa kwako.
Ni taarifa gani hizo ambazo unaweza kunipa wewe zikawa na manufaa kwangu?
Aha. Sasa kwa taarifa yako, unapowinda panawindwa. We kalia kucherea utakuta mwana si wako.
Kisuto, Nimeshakwambia wewe hauna taarifa mpya ambazo mimi sina, na naona kwenye hii idara ya umbea wa kijiji inaanza kukushinda. Ni bora ungejihudhuru kabisa. Kama ni hizo, mbona ninazo kitambo tu. Si anawindwa na kijana wa Maka.
Kumbe na huyo. Sasa wangu sio huyo, ni mwingine kabisa.
Kisuto, ni nani huyo?
Wewe unaniita mumbea? Acha nibaki na umbea wangu, ila tambua muda si mrefu napeleka barua.
Kisuto, Kisuto, usiondoke. Hebu niambie hizo taarifa, ni nani huyo?
Soti. Kisuto ndo naondoka hivyo. Tutaonana baba, tutaonana.
Kwa hiyo umbea ni vitu vya kumnyima mtu.
Mtoto nimemzaa mwenyewe, lakini anashindwa kunisikiliza. Hivi ananijua, ananisikia? Mimi Hamenya, mlisi wa kiti cha malikia wa mizimu ya Olinga Masua. Hey, ngoja nimuonyeshe.
Nini?
Safi kabisa. Hapa nimemaliza. Hakuna kufurukuta mtu, lazima wapendane tu.
Mama, kumbe Hansi ni mzuri vile. Mwanzoni uhatili uchwa.
Unasema? Ebu hapo hapo, ebu rudia vizuri ili nisikie.
Mama, ndo nishampenda. Mama, asante kwa kunichagulia mwanaume mzuri.
Usijali mwanangu Gift, itabidi ukutane naye muombe msamaha kwa kile kitendo, atakuwa amejisikia vibaya.
Sawa mama.
Haya, twende.
Sote Kisutu alikuja hapa kuulizia.
Ni kweli, hata hivyo nimekutana naye njiani.
Pole kwa unayoyapitia. Wewe kama mwanaume haupaswi kukata tamaa.
Pole yako inamaanisha nini?
Namaanisha nyumba unayoitaka inagombaniwa na wapangaji wengi, na baadhi yao wanahitaji kuinunua kabisa, na hicho ndicho kinachokunyima furaha.
King Dia, ninakuomba usinivurugie siku yangu kabisa.
Huko kwenyewe nilikotoka nimeshavurugwa. Sasa ninakuomba uende kwenye point na sio unazunguka zunguka.
Najua umetoka kuongea na Gift na amekueleza ni mwanaume yupi anayepaswa kumwoa ikiwa ni chaguo la mama yake. Sasa usipokaza unaenda kumpoteza.
Hivi wewe ni nani ambaye unaweza ukayasimulia matukio ikiwa hata hujayaona kwa macho? Eh? Wewe ni mpelelezi au wewe ni mchawi? Mara ya kwanza ulinieleza habari ya kuhusiana na Hasi, leo unanieleza habari ya Gift. Who are you by the way? Sasa hapa ninatakiwa kutafuta pesa kwa namna yoyote ile, iwe ni kwa kupiga vibarua au kwa kukopa, nikupe nauli urudi kwenu. Maana ninaona sasa umeanza kuifanya kazi isiyo kuhusu.
Soti, hakuna haja ya kupaniki.
Ah, wewe achana na mimi bwana.
Soti. Ah.